Dodoma leo tunasema miundombinu inaenda kujengwa. Picha hii, Mheshimiwa DC, unafahamu ni picha kubwa ambayo tunayo katika kuendeleza jiji la Dodoma kuwa jiji lenye hadhi ya kimataifa. Kama mmeona, tunasema kila siku katika majiji nchi ya Tanzania, Dodoma imepewa kipaumbele au hadhi ya pekee ya kuwa mji wenye hadhi ya kimataifa. Ndio maana umepimwa kwa 82% na unaendelea kupimwa tufike 100%. Huu utakuwa ni mji uliopangwa kuliko mji wowote katika nchi ya Tanzania kama tutasimamia vizuri mipango ambayo imewekwa. Na kama ndivyo, kazi yetu kubwa, haya yote yanakuja ili kutekeleza uzuri wa ule mpango ambao tunauona kwenye makaratasi uendelee kuwa kwenye uhalisia kwa dhamira ile ile. Dodoma haifananishwi na majiji mengine kwa maana tuna Dodoma ambayo inaendelea inataka iwepo. Dodoma inafananishwa na miji ya mataifa mbalimbali, uwe kuja mji bora Afrika na hata duniani. Kwa hizi ni juhudi zinazopelekea kwenye sura hiyo kubwa ya jiji la Dodoma. Kama ndivyo wenzetu mnaojenga, mmepewa miradi mingi, maeneo mengi mmewahi kujenga, lakini hapa muujenge kwa hadhi hiyo ya kuwa sifa. Tulijenga si mkoa fulani hapa tulijenga, hapa Dodoma inafananishwa na mataifa mengine. Kwa hiyo mujenge kwa hadhi ya ubora huo, na ndio maana sio tu barabara kuu, hata huko pembezoni Dodoma inaenda kuwa na sifa. Leo tunaenda kupiga hatua moja kubwa sana ya kuiona hiyo sura ya ukubwa wa Dodoma. Watu wakija Dodoma wasema wamefika Tanzania, na ione Tanzania yenye hadhi ya kipekee kulinganisha na nchi walikotoka au maeneo mbalimbali. Mimi kama mlivyosikia, tuna jambo la kidogo la haraka na tunaambiwa kiongozi karibu anafika kule, tunatamani tukimbie tukampokee. Niwapongeze sana mliopata kazi, lakini niwape pole pia na hongera kwa sababu kila mtu hapa atakuwa ni msimamizi wenu. Tumeanzisha mtindo wa kupata taarifa kila mwezi za hii miradi ya shule, ya afya na nini. Sasa leo naomba mkurugenzi tuongeze mradi wa TACTIC katika taarifa tunazozitoa katika kila mwezi. Miradi ya TACTIC iwe ni moja ya miradi hiyo, maana mara nyingi tumezoea ile hela zinatoka TAMISEMI ndio tunaitolea taarifa. Hii TACTIC iwe sehemu ya ile miradi, kila mwezi tupate progress. Lakini Mheshimiwa DC anajua tunaanza kila mwezi kuitembelea, na Mheshimiwa DC naye ni kazi yake kila mwezi kwenye ratiba yake na TACTIC iwe ni mmoja wapo. Lakini pia nikuombe Mheshimiwa Meya, vikao vyenu vya kamati ya fedha, ajenda ya miradi hiyo ya kudumu. Najua kwa sababu mmesema tunapoifanya vizuri tunaongezewa hela nyingine. Sioni sababu ya sisi kutokuwa karibu na miradi hii ili tufanye vizuri na hela zingine zije na tufanye tupate tija kwenye maeneo mengine. Amesema mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, nendeni mkawaambie wananchi mambo haya si ya siri, si ya kwetu. Aliyehakikisha haya yanatokea, tumeambiwa historia na mbunge ni Mheshimiwa Rais, miradi hii ilisimama. Mambo haya msipoenda kuambia wananchi wakajua, hatumtendei haki, itakuwa ni dhambi kwetu. Twende tukiuliza mwananchi, kwanza kuja kwenye kata, ukiuliza mwananchi, unajua huu mradi umeujua lini? Huu mradi ni wa shilingi ngapi? Sehemu nyingi hawajui. Sasa inaonyesha kuwa kule chini bado tuna kazi, watu wafikishi taarifa. Nendeni mkafikishe taarifa, tuko hapa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, watu wajue Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa. Lakini tunajua tunalo jambo letu mwaka kesho, mwaka kesho kutwa linalohusiana na Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe wakandarasi mkiweza kuspidi hapo hiyo miradi ishe kabla ya hapo, na nyie wenzetu tunawakaribisha kwenye Chama cha Mapinduzi. Maadamu mmekubali kujenga miradi ambayo fedha zake zinatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi muhakikishe pia mnakitendea haki, kwa sababu wana jambo lao mwaka kesho mwishoni, wana jambo lao mwaka kesho kutwa. Hakikisheni hamui kikwazo. Mkiweza kujenga kabla ya muda huo, tutawatafsiria hao wageni wako na mkandarasi mshauri au mkazi, hebu hakikisheni mnaweza kufanya haraka inavyowezekana. Tukiona hao weupe, sisi tunajua wanafanyaga kwao kazi mchana na usiku, basi na kwa miradi hii ikiwezekana wafanye mchana na usiku, ili tutumie nusu muda badala ya ule muda ambao wamesema.